Hiki kinachoendelea kati ya Palestina na Israeli, na dunia inajaribu kujiuliza au kuuliza maswali, na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiuliza maswali kuwa okay, tunaona jinsi ambavyo Palestina watu wanaendelea kupotea. Tunaona Palestina hasa upande wa Gaza namna watu wanavyoendelea kufa. Sasa swali linabaki kuwa ni Vladimir Putin amesimama upande gani? Vladimir Putin na Urusi yake na wakina Maria Zakharova, wakina Dmitry Peskov, wakina Dmitry Medvedev, lakini waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov. Je, wao wamesimama upande gani? Wamesimamia wapi? Kwa sababu dunia imekariri kuwa Vladimir Putin ni mkombozi wa dunia. Lakini mbona tunaona kila wakati mauaji yanaendelea, hasa hasa upande wa nini? Upande wa Gaza kule ambako hawa jamaa Hamas wanaendelea kupelekewa moto na Israeli sio kidogo. Na ukumbuke pia hulka ya kiongozi wa Israeli wa sasa, huyu mtaalam bwana Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu kwa bahati mbaya sana sio mtu wa huruma huruma, tofauti kidogo na waziri mkuu aliyepita Naftali Bennett, kwa sababu Naftali Bennett kidogo alikuwa ni mtu anaamini zaidi katika diplomasia. Lakini ukiongelea kuhusiana na Netanyahu, Netanyahu huyu jamaa ndo wale watu waitwaga joka la mdimu hili. Kwa sababu hajali kitu chochote inapokuja kwenye swala la maslahi ya Israeli pamoja na watu wake. Sasa watu wanauliza maswali, je, Vladimir Putin amesimama wapi? Kwa sababu tumekariri kuwa Vladimir Putin ndiye mkombozi wa dunia, ndiye mkombozi dhidi ya uonevu wa mataifa makubwa yanayoonea mataifa madogo. Ndivyo ambavyo tumejua hivi, kwa sababu tumeona tangu operation imeanza pale nchini Ukraine, lakini tumeona namna ambavyo amekuwa akisaidia baadhi ya mataifa huko Afrika, hususan kama haya mataifa matatu, na sasa ndo mimi napenda kuyaongelea, kama taifa la Mali kwa Assimi Goita, taifa la Burkina Faso kwa nani Ibrahim Traore, na hapa Niger ambako ni juzi juzi hapa kumetokea mapinduzi baada ya kupinduliwa aliyekuwa kibaraka mtiifu wa Ufaransa, huyu anaitwa Mohamed Bazoum. Na Mohamed Bazoum juzi juzi hapa alifanya majaribio ya kutaka kutoroka ndani ya taifa la Niger. Sasa watu wakawa wanauliza maswali, ni nani amepanga kutoroka kwa Mohamed Bazoum? Ni haya haya mataifa ya nje au mataifa makubwa. Kwa hiyo tumezoea hivyo kuwa Vladimir Putin ni mkombozi dhidi ya watu wanyonge. Lakini je, kwenye hili sakata amesimama wapi? Na tuliona hata juzi juzi hapa, ni kama siku mbili zimepita au tatu kama sijakosea, huyu rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan aliongea juzi kwenye Umoja wa Mataifa nadhani ilikuwa, aliongea akasema kuwa Israeli ni taifa la uhalifu wa vita na hawa Hamas sio maharamia. Ndicho ilichokiongea, manake sio magaidi. Kwa hiyo ndicho alichokiongea, lakini sasa kama tunavyomjua Recep Tayyip Erdogan sio mtu wa kuaminika. Anachokiongea sio cha kukiamini kwa 100%. Recep Tayyip Erdogan anachokiongea sio cha kukiamini, kwa sababu aliwahi kumzunguka mpaka rafiki yake mpenzi, rafiki yake ambaye tulikuwa tunaamini ndiyo best yake haswa, huyu Vladimir Putin. Lakini Recep Tayyip Erdogan, rais wa Uturuki, aliwahi kumzunguka kwenye swala la nafaka. Nafikiri kama mnakumbuka vizuri, kwa sababu tu aliahidiwa na Marekani kupewa, zilikuwa ni dola ngapi zile ambazo sasa walimwambia wewe bwana tunakupa rafu kaa upande huu, na alimzunguka kabisa Vladimir Putin. Lakini nchini Ukraine bado ilionekana kuna silaha ambazo wa Ukraine wanazitumia. Hizi silaha zimetoka upande wa Uturuki. Kwa Uturuki sio wa kumwamini sana, hata maneno yake asemapo sio maneno ya kuyaamini sana. Lakini sasa swali, tunabaki na swali, tunakuja kujiuliza, je, Vladimir Putin amesimama upande gani? Ndilo swali ambalo watu wanajiuliza. Sasa kuna taarifa ambazo zilikuwa zimetoka kuwa Marekani Yaani Putin ni kama alikuwa ameionya Marekani kuwa Marekani itakapoingilia huu mgogoro unaoendelea kati ya hawa jamaa wawili, kati ya Palestina na Israeli, kuna taarifa zilisema kuwa Putin ameonya, na kuonya kwake alionya kuwa Marekani akijaribu kuingilia, basi atakachokifanya yeye atatumia ndege zake kwa ajili ya kushambulia hizi manowari za Kimarekani kwenye Black Sea. Ndizo taarifa zilizokuwepo, lakini sidhani zina ukweli kiasi gani, kwa sababu Marekani ameingia Israel in full force na hatuoni chochote kinachoendelea. Sasa watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Naomba nikuambie kitu kimoja. Putin mahali aliposimama, amesimama kama msuluhishi. Watu watakiwa waweze kulijua hili, kwa sababu Marekani yuko pale hapo Israeli. Marekani yuko ameenda pale Israeli. Lakini Vladimir Putin mahali aliposimama yeye na taifa lake amesimama kama msuluhishi wa huu mgogoro, kuwa hivi vita viache, waache kupigana hivi vita. Na ndio maana unaona hata hawa wajumbe wa Hamas, lakini pia na wajumbe kutokea Irani walitoka hapo wakaenda wapi? Wakaenda Moscow. Wameenda Moscow kwenda kuonana na Vladimir Putin, lakini wameenda pia kuomba huruma ya Vladimir Putin kwa kile kinachoendelea ambacho Israeli ameendelea kukifanya huko Gaza, yani ameendelea kutoa kiama, ni hukumu ile tunasema. Kwa hiyo ndio nafasi ambayo Vladimir Putin anakuwa anasimama. Ukumbuke huu mgogoro Vladimir Putin hawezi akauingilia moja kwa moja, kwa sababu naye ana mambo yanayoendelea kule upande wa nini? Upande wa Ukraine. Ukumbuke kwa sababu Ukraine naye Zelensky huyu adui, tunasema adui, ameanza kupata nguvu. Na kupata nguvu kwenyewe sio kuwa apigane, anapigana. Na mnakumbuka juzi Ulaya, mataifa ya Ulaya yalijitolea kuwa wanapeleka dola bilioni 50 kumsaidia Zelensky. They know kuwa Zelensky hawezi akashinda vile vita, na hata Marekani mwenyewe pamoja na misaada yote anayoipeleka anajua kabisa kuwa Zelensky kushinda vile vita itakuwa labda ashinde kwa uchawi, na kwa uchawi sijui kama anaweza, lakini wanachokifanya ni kuidhofisha nguvu ya Urusi. Ndicho wanachokifanya. Yaani ni kuvuta nini? Kuvuta muda. Ndio maana unaona wazungu ni wajanja sana, usiwaone tu hivi. Wanachokifanya ni kumvutia kasi, ni kuvuta muda na kumpotezea muda Vladimir Putin, ili waendelee kufanyaje? Waendelee kumdhoofisha kupitia huyu kibaraka wao ambaye ni Zelensky. Sasa tunarudi pale pale pa mwanzo. Hawa Hamasi wao walijua huyu Israeli, maana hapa tuondoe mambo ya kiimani, naomba unielewe, mimi siko kiimani, na siku zote nimekuwa nikisema mimi sio Myahudi wala mimi sio Mwarabu Mpalestina. Naomba unielewe vizuri, tuweke kando au tuweke pembeni mambo ya imani, tuongee uhalisia. Tunarudi pale pale kuwa huyu Hamas au Hamas walijua kabisa Israeli ni lidubwana likubwa. Kwa nini walienda kumkorofisha wakati hawajajipanga, wakati wanajua nguvu yao ni ya kuvizia vizia? Kwa nini wameenda wamemkorofisha huyu bwana? Ndilo swali tunalokuja nalo hapa, ndilo swali tu ambalo siku zote tumekuwa tukiliongea hapa. Ni kwa nini wao wameenda kulikorofisha hili joka la mdimu ambalo limelala, wakati wanajua kabisa kwenda kulichokoza hili joka la mdimu hawana mbio za kutosha kuweza kulikimbia? Matokeo yake ndio haya sasa. Matokeo yake ndio umeona wanaomba huruma duniani. Matokeo yake umeona wanaomba dunia iweze kuwasaidia. Wanaomba dunia iweze kuingilia kati kama kutaka kumwambia Israeli aache hiki anachokifanya, kwa sababu haya ni mauaji, na ni kweli ni mauaji. Lakini tunarudi pale pale, ninyi Hamas, kilichowatuma kwenda kulikorofisha hili joka la mdimu, tena likiwa limelala hapo linapigapiga miayo, nyinyi mnaenda kulirushia mawe, ni nini hasa? Kwa nini hivi hamkufikiria kuwa ni consequences ya hiki mnachokifanya zitakuwa ni nini? Matokeo yatakuwa ni nini? Ndio maana tunasema hapa tunawaombea ndugu zetu hawa wa Palestina, Mungu aweze kuwasaidia. Kiukweli mambo yanavyoenda ndivyo sivyo, lakini sasa bado tunawalaumu kidogo. Kwa nini wameenda kulikorofisha lidubwana likubwa? Je, walienda kulikorofisha wakijua kuwa Putin ndio atakayewasaidia au ni nini? Tujifunze kwa mfano wa Vladimir Putin. Alipoanzisha operation yake, alipoivamia Ukraine, huyu mwamba alikuwa amejipanga.
Huyu mwamba ana kila kitu. Huyu Vladimir Putin ana nyenzo zote. Huyu Putin alipiga mahesabu ya kuwa hata vita vikienda miaka 8 nitapigana. Lakini hao ndugu zangu wao wanajua kabisa hawana uwezo, wameenda kwenda kuvamia na kwenda kuua Wayahudi, na wanajua Myahudi ukimuua hakuachi salama. Hawa watu wanajua kabisa kuwa lile taifa hili la Wayahudi kazi yake pale liko pale, kazi yake ni nini? Wanajua. Sasa kwa nini wameenda wamevamia? Ndio maana nikasema tuweke pembeni mambo ya imani, kwa sababu haiwezekani watu wanakufa sisi tunasema ni imani. Haiwezekani watu wanauawa sisi tukabaki tunasema ni imani. Kama imani ni ya kuua watu wakati Biblia inasema Mungu ni pendo, hiyo sio imani. Kama imani ni ya kwenda kuwaua watu wakati msahafu mtakatifu unasema kuua ni rahisi kuliko kuhuisha, ila Allah ndiye atiaye uzima, hiyo sio imani bado. Maana tunajua imani ni upendo, imani ni kupendana. Kumbuka, once you are weak, manake ni rahisi kuvamiwa. Na siku zote sasa tunarudi pale pale kuwa okay, pamoja na haya walioyafanya, lakini bado Waarabu wanasalitiwa na Waarabu wenzao. Hawako tayari kabisa kuingilia kwenda kuwasaidia Waarabu wenzao. Ndio maana watu sasa wanafika mahali kumlaumu Vladimir Putin, kwa nini haingilii? Huwezi kumlaumu Putin kwa nini haingilii? No. Manake walitakiwa hawa watu wajipange kabla hawajalichokoza ili lidubwana likubwa, kabla hawajalichokoza ili joka la mdimu hili Israeli huyu, kabla hajachokozwa walitakiwa wajipange. Sasa matokeo yake Gaza hiyo inawaka moto, matokeo yake Palestina haitamaniki. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuchambua tu, wala siko upande wowote. Mimi sio Myahudi, mimi sio Mpalestina, mimi ni Mwafrika na nitasimama na Afrika yangu. I don't stand with anybody except I will stand with Africa. Ndio msimamo wangu. Nakushukuru sana mwana ukuu wa Mwafrika. Asante sana.